Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na durusi zetu hizi za mwezi wa Ramadhani, na kama nilivyokuambieni hatutokuwa na maudhui moja mfululizo, bali tutakuwa tunachukua hapa na hapa na hapa ili kupata taslia zaidi, kupata maliwazo zaidi. Tunahitaji mafunzo, lakini tunahitaji pia maliwazo vile vile. Mfano wake ni kama mtu akiingia katika mazraa au hadika au bustani, akakuta ndani yake, yani konde, ndani yake kuna matufaha, kuna maembe, kuna mafenesi, kuna mananasi, kuna ndizi, kuna vitango, anakuwa anafurahi zaidi kushinda kuingia katika mazraa au katika konde ambayo kwamba ina vitu vya aina moja, matunda aina moja. Kwa hivyo leo tutatazama kitu kingine inshallah. Maudhui hii tukijaliwa, tutakuwa tunaendeleza, lakini si kwa mfululizo, kwa maana kwamba itakuwa katikati vile vile tunakwenda katika vitu vingine, alafu tutarudia katika maudhui yetu. Leo tutazame janiban min sirati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, sehemu katika sira ya Mtume, na tuzungumzie kidogo vita vya Badr, Ghazwat Badr al-Kubra au al-Udhma au Thania au al-Qital. Vita hivi ni vita ambavyo kwamba pia vinaitwa al-Furqan, Ghazwat al-Furqan. Vilipiganwa katika mwezi huu wa Ramadhani au mwezi kama huu wa Ramadhani, mwaka wa pili wa Kiislamu. Tarehe ina khilafu kwa hakika, wako waliosema tarehe 12, wako waliosema tarehe 8, lakini aghlab ya maulama inayotegemewa ni kwamba ilikuwa ni tarehe 17, na halikadhalika siku wako waliosema Jumamosi, wako waliosema Jumatatu, lakini aghlabu na siku yenye kutegemewa zaidi ni kwamba ilikuwa siku ya Ijumaa. Lakini hapa kuna kitu ambacho kwamba kwanza tungependa kukitolea tanbihi. Maana yake kuna Waislamu wengi duniani hupata challenge kutoka kwa hawa wasiokuwa Waislamu, husema kwamba nyinyi Waislamu dini yenu imeenea kwa upanga. Kwa hivyo kwa mukhtasar, tungependa kuwajibu hao kwamba lau Uislamu ulienea kwa upanga, basi upanga ulipoondoka, uliposimama, watu wangerejea katika itikadi zao. Lakini Uislamu umeenea kwa kukinaishwa watu kwa hoja. Chukua mfano wewe, nchi ya Urusi inapiga vita Uislamu, inapiga vita Ukristo, ilikuwa katika zama za ukomunisti. Ukomunisti ulipoondoka, watu wamerejea katika imani zao. Upanga ulipoondoka, watu wamerejea katika imani zao. Kwa hivyo utakuwa umefahamu hapo kwamba Uislamu haukuenea kwa upanga. Upanga ulitumika logically, kwa njia ya kiakili kabisa, ambayo kama inakubalika na mtu yote katika dunia, kwa njia ya kujilinda. Adui anakupiga, huwezi wewe kufunga mkono. Je, kuna dola yote duniani ambayo kwamba inafunga mkono inapovamiwa na watu wengine au inapigwa vita? Kwa hivyo Waislamu walipigwa vita, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema waqatilu alladhina, katika sura ya pili ya Qur'ani aya 190, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, kumpiga vita au kuwapiga vita wale ambao kwamba wanakupigeni nyinyi vita, wala msivuke mipaka mkafanya uadui. Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuvuka mipaka akafanya uadui. Kwa hivyo nafikiri kila Mtu ameshafahamu kwamba Muislamu anampiga vita anayempiga vita na havuki mipaka. Hakuna sisi katika Uislamu kwamba umepiga vita na sio kwa Uislamu, uwa watoto, uwa wanawake, hakuna kitu kama hicho. Uwa wazee, watu wazima, jambo ambalo kwamba hao wanaojiita kwamba wao wana ubinadamu, wanazungumzia masala ya human right, hawanayo kwao. Nchi wanazovamia zote wanaua kila kitu, mpaka wanyama, halafu wao wanalaumu watu wengine. Halafu wamesahau hawa watu kwamba kitabu chao kinasema, kinamnukuu Yesu wao akisema, msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani, bali upanga. Hilo wanafumbia macho. Sasa si maudhui. Kwa hivyo Uislamu unajilinda, Uislamu unajilinda, hawamlazimishi mtu yote katika dini maalum, katika dini yao. Tuje katika vita hivi. Vita hivi vya Badr kama nilivyokuambieni vilipiganwa mwezi wa Ramadhani, na kuna factors zake, sababu zake. Nini sababu zake? Sababu ni kwamba kabla ya vita hivi ulitoka msafara wa Makuraish, makafiri wa Maka, kuelekea Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari, akawaambia masahaba zake, akawanadi kwamba watoke kwenda kuzuia msafara huo. Ilikuwa ni katika ghazwa yenye kuitwa Al-Ushaira au Al-Ushair au Dhat Ashir au Dhat Ashira au Dhat Ushaira vile vile. Kwa hivyo wakenda na wakatoka, lakini ikawa msafara ule ukawahi kukimbia, hawakupata kuelekea Sham. Sasa wakakaa Sham huko walipojaliwa kukaa, wakatafuta bidhaa zao, biashara zao, wakaja wakarudi sasa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma watu wake, masahaba wake, kwenda kufuatilia istikhbarati, kuspai, je, msafara huo usharejea, unarejea, uko wapi, uko vipi? Na waliotumwa ilikuwa ni sahaba Talha bin Ubaidillah na Said bin Zaid. Wakatoka kwenda upande wa kaskazini huko ili kwenda kufanya uchunguzi. Wakafika sehemu inaitwa Al-Haura, wakakaa hapo mpaka msafara ukapita chini ya uongozi wa Abu Sufyan. Wakati huo bado hajaslimu. Ukapita msafara huo, masahaba wale wakakimbilia Madina haraka haraka kwenda kutoa habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ulikuwa ni msafara ulionona, yani ilikuwa umenona kwa sababu na mali nyingi zinakadiriwa, yani si chini ya dinari za dhahabu 50,000 na yani dinari za dhahabu. Ukisema dinari maana yake inafanywa kwa dhahabu yani. Kwa ni msafara ulikuwa umenona sana, na haukuwa na walinzi. Walinzi ni wachache, watu kama 40 tu. Lakini Abu Sufyan lilikuwa ni jitu janja kama mwanawe alipokuwa, na yeye alikuwa jitu janja. Kwa hivyo ikawa na wasiwasi, anakwenda huku anapeleka wapelelezi wake naye, vipi jamani, huko Muhammad na masahaba wake hawajajikusanya pahali kudoea doea huko? Kwa hivyo ikawa naye anakwenda, wakatoka mpaka masahaba wale wakatoka kufika kupeleka habari Madina, baada ya kupita Abu Sufyan na msafara wake, wakapeleka habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanadia masahaba zake kuwatangazia kwamba anayependa kutoka, hakuwalazimisha siku hiyo kwamba kama kila mtu lazima atoke, anayependa kutoka kwenda basi aende katika kuzuia msafara. Kuna masahaba wengi walikuwa hawakwenda kwa sababu ilitokea tayari kabla ya hapo, kama mnavyoona katika hiyo Ghazwat al-Ushaira, Kwamba ilikuwa msafara vile vile ulikimbia, kwa hivyo wakaona ni hayo kwa yayo tu bwana we, maji ya futi kwa nyayo hatu. Kwa hivyo hawakufanya hima wengi, lakini wengine wakatoka na hawakuwa wengi sana kwa hakika. Kuna khilafu ya riwaya, wengine wanasema ni watu 313, wengine wanasema walikuwa ni masahaba 314, wengine wanasema 117 miongoni mwa Muhajirin na Ansar. Na tazama hawa watu wanatoka wanakwenda, subhanallahi, kipandwa, yani usafiri hawana, usafiri hawana, wana farasi wawili tu, masahaba wawili wana farasi wawili, Az-Zubair bin Awam na Al-Miqdad bin Aswad. Hawa wawili basi ndio wana farasi, waliobakia wanangamia kama 70 hivi, wanapishana pishana, mara anapanda huyu, wakenda hawa washachoka tayari na wao, na yule anashuka, wanapanda wao, ngamia mmoja, watu watatu, watu wawili, namna hiyo, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe pia ngamia wake pia naye anapishana nao, walikuwa watu watatu, yeye na Ali bin Abi Talib na Marthad bin Abi Marthad Al-Ghanawi, nao pia wanapanda ngamia mmoja wanakwenda huku Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha sahaba Ibn Maktum awe ndio msimamizi wa Madina. Lakini baadaye, baada ya msafara akaenda kidogo mpaka katika sehemu fulani, akamrudisha sahaba mwingine anaitwa Abu Lubaba bin Abdul Mundhir, akamwambia hapana, wewe rudi kashike usimamizi wa Madina. Sasa kama nilivyokuambia, hatutaki kwenda sana kwa sababu klipu zetu hizi ni fupi fupi tu, zisiwachoshe wasikilizaji. Tutakwenda kidogo kidogo na tutajipatia faida. Lakini leo kabla ya kwenda mbele, kwanza, je, hapa tunajipatia faida gani katika haya machache tulikuwa tunazungumza hapa? Ndugu Waislamu, kuna faida nyingi, lakini tuzungumzie mambo kama mawili matatu hivi. Jambo la kwanza ni kwamba tunajifunza katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu kwanza akaharamisha kitu kupeleleza. Yaani kupeleleza ni kitu haramu kwa mujibu wa Qur'ani, na ni katika madhambi ambayo kwamba atamweka mtu pabaya siku ya Kiyama, kupeleleza watu. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu, enyi mlioamini jiepusheni na dhana, kwa sababu dhana nyingi inakuwa ni madhambi, na wala musipeleleze, wacheni mambo ya kupeleleza peleleza hivi, mambo ya kuchunguza chunguza wacheni, msifanye. Kwa hivyo hii ni hadhari ambayo Mwenyezi Mungu anatupa, usifanye kazi yako wewe kama ni kuchunguza watu. Ndio kujikuta siku ya kiyama umekaa pabaya, hata kama unasali, hata kama unatoa zaka, hata kama unatoa sadaka, utaporomosha matendo yako kwa kazi ya kuchunguza watu. Lakini hapa Mtume amewatuma masahaba zake wawili hawa waende wakapeleleze. Hii ni istikhbarat au ni kufanya uspai yani. Sasa hapa kuna kujiuliza, kipi kilichokatazwa kule na kipi kinaruhusiwa hapa? Kilichokatazwa ni kuchunguza mambo ya binafsi, individual, mambo ya mtu binafsi unachunguza, unamchunguza mtu, unamfuatilia fuatilia katika simu zake, katika nini zake, unakuja kumwekea vitu katika nyumbani kwake, na mengineyo. Lazima hata haya kumchunguza mtu binafsi katika mambo yake mwenyewe binafsi ambayo kwamba hayana alaka na dola yoyote pengine. Na kwa ujumla ni kuchunguza mtu. Siku moja nilikuweko mbele ya Sheikh Al-Khalili aazahu Allah Ta'ala, akaulizwa kuhusu masala haya, kufanya kazi katika uchunguzi vipi nafaa? Jawabu yake akamwambia kwamba ikiwa ni kwa mambo ya dola tu, pasi na kumchunguza mtu yeye mwenyewe, hata akiwa Mkristo, hata akiwa si Muislamu, akisema Mkristo, hata akiwa si Muislamu, basi haifai kumchunguza. Kwa hivyo kuchunguza watu binafsi haifai, lakini masala ya dola, na taban masala ya dola si kwamba ndio kuchunguza mtu binafsi, ni habari zile zile ambazo kwamba zinakuwa katika mitaa, basi zinatosha kukupa picha kamili wewe kitu gani kinaendelea. Na hii kwa hakika hili ni jukumu la mtu yote, si lazima mtu kwamba ajiriwe.
Yani amni ya dola, usalama wa nchi ni jukumu la Muislamu yoyote kuhakikisha kwamba watu katika amani na maisha yao wako katika amani na mali zao vile vile. Mtu yoyote akiona kuna uharibifu wa amani, basi ni wajibu wake kufikisha katika sehemu ambazo kwamba anatarajia zitatengeneza jambo lile. Lakini sio kuchunguza mtu mmoja mmoja, ukachunguza ukajua siri zake, ukajua undani wake nini. Haya yatamweka mtu pabaya siku ya Kiyama, hata kama anafanya mema. Kwa hivyo hilo tunajifunza la kwanza. Jambo la pili tunajifunza hapa ni hivi vita vya kiuchumi. Mtume SAW sallam kaenda kuambia wakazuie mali ile, wakazuie mali, si kwamba anahitaji mali pengine Mtume sallam binafsi taban hahitaji mali, labda dola yake ikihitaji mali, lakini hata kama dola yake ikihitaji mali asingechukua mali ya mtu. Lakini hivi vilikuwa ni vita, hivi vilikuwa ni vita. Kwa hivyo mtu yeyote ukitaka, au dola yoyote au watu wote ukitaka kuwakata kata miguu, kwanza wakate uchumi wao. Kwa hivyo hapa tunajifunza ndugu Waislamu, dola za Kiislamu kwamba lazima waimarishe uchumi wao. Ukiimarisha uchumi, basi utakuwa na nguvu katika sehemu nyingine. Lakini ninaposema uchumi, uwe ni uchumi. Nafikiri watu wa uchumi wenyewe wanafahamu, mimi si mtu wa uchumi. Leo tazama dola ya Urusi, watu wa magharibi walipotaka kuiangusha walijua kwamba si rahisi kuiangusha Urusi kijeshi, lakini wafanye nini? Yaani Urusi ile ya kikomunisti ile walipiga vita kiuchumi, wenyewe ikaporomoka, na mpaka leo Urusi haikuweza kuja juu tena kiuchumi, kwa sababu haina nguvu za uchumi katika dunia. Kwa hivyo zile nguvu zote zile zimekufa, kabaki na mabomu yake makubwa makubwa ya kutisha watu basi. Kwa hivyo uchumi, ndugu Waislamu, ikiwa wanataka kujitengeneza katika dunia, basi ni kwamba lazima kwanza wajitengeneze katika uchumi. Lakini tena tunapozungumzia masuala ya uchumi, basi watu watofautishe baina ya pesa na uchumi. Sisi leo katika nchi za Kiislamu tuna pesa, hatuna uchumi. Hatuna uchumi, tuna pesa, hatuna uchumi. Na sisi mpaka leo ndo tunakwendea mbio pesa. Pesa ikiwa huna uchumi wa misingi ya imara ya uchumi, mtu anaweza kukuporomosha wakati wote. Ndio maana sisi leo nchi za Kiislamu zote tunaambiwa fanyeni, tunafanya, fateni, tunafata, kwa sababu pesa zipo katika nchi za Kiislamu, lakini uchumi haupo. Abraham Babu yule mtu alikuwa ni comrade, alikuwa anasema haamini Uislamu na mengineyo, lakini alikuwa na mawazo mengine mazuri. Yani katika kitabu chake ukisoma pamphlet yake ya mwisho au za mwisho mwisho, si ya mwisho, An Economic Strategy for the Second Liberation of Africa, anaeleza vile kwamba watu wanatakiwa wawe na masala, wawe na misingi ya uchumi, sio kwamba watafute pesa. Pesa ni kitu, pesa ni natija ya uchumi, pesa ni natija ya uchumi. Kwa hivyo haya yote tunajifunza hapa, kuimarisha uchumi na vipi tutajilinda na sisi dhidi ya vita vya kiuchumi. Hapo ndo tutaweza kufanya kitu, na hapo ndipo Uislamu utakapokuwa imara na ndipo Uislamu utakapokuwa na nguvu. Lakini kuna jambo jingine ambalo kwamba tunajifunza hapa ni kwamba hawa masahaba radhiallahu ta'ala anhum wa ardhahum, ambao kwamba wametoka kwenda kupigana vita hivi, hawana walichokuwa nacho, wanakwenda tabu moja kwa moja, farasi wawili, ngamia wanapishana pishana pande na Mtume naye vile vile. Ni watu ambao kwamba kwa hakika tunatakiwa tuwajali sana, watu tuwaheshimu sana, watu tuwatukuze sana, watu tuwaombe dua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Walokuja baadaye ndio sisi, yani tuwe tunaombea dua wale waliotangulia masahaba. Maneno yangu haya hayagongani na zile klipu nilizotoa, kwamba labda kuna masahaba ambao kwamba hawakubaliki, kwa sababu sisi tunakwenda kutokana na ushahidi wa Qur'an na hadithi. Hatusemi kwamba kila sahaba alikuwa, lakini tunasema masahaba wote kwa ujumla walikuwa ni watu wa kheri, ila yule ambaye kwamba kumekuwa na ushahidi imara katika hadithi au katika Qur'ani au kwa matendo yake mwenyewe ambayo kwamba umma umekubaliana kwamba kayafanya huyo, basi na hatuwezi kudai kwamba alikuwa mwadilifu. Lakini kwa ujumla wao ni watu bora baada ya mitume alayhimussalam. Lakini kuna kitu kingine hapo cha kujifunza kwamba Mtume sallam ndio mbora wa viumbe vyote, malaika na majini na binadamu na vyote, hakuna zaidi ya Mtume. Tizama tawadhu yake alivyokuwa na rehema yake alivyokuwa akiwahurumia masahaba zake. Maana yake yeye kama alikuwa kama leo mfalme, mtawala, rais, nani nani anaweza kushuka katika gari lake kwamba bwana, mimi sasa hivi nishachoka, nyie majeshi pandeni, nyie twende mpaka mbele huko, alafu na mimi uko mbele nitapanda mie. Nani anaweza? Rais atabebwa. Nakumbuka mimi nilipokuwa dogo kule Pemba, napita gari rais pale nyumbani pale, enzi hiyo ni mheshimiwa Jumbe, ikaja gari ikakwama kwenye matope, hakushuka bwana, fika majeshi na nani wakaisukuma kana mpaka toka. Lakini wako watu wanatawadhu wengine, zama tofauti. Subhanallah, natia kitu ambacho kwamba kidogo kinatuhusu katika nchi zetu. Maalim Seif Sharif Hamad, na hii ni katika jambo ambalo kwamba la kuonyesha mtu alipokuwa mtu tofauti kabisa. Alikuja kule kule kwetu Pemba, mashamba huko. Alipofika kule vile vile wakati wa matope, gari imesimama kule, anapitia wale wakulima wale, anawapitia wakulima kuuza mahali zao na nini na mahitaji yao. Basi ile mabibi kule wanalima kuna vijembe vyao, wanataka kuja huku, ambia mama subiri, niko huko huko. Akakunja kunja ni lake ile suruali lake, akaponda matope mule. Lakini mwingine mbali ya yeye, kuna mwingine akaja vile vile kabla yake, waziri akaja kakaa kule kwenye gari yake, hajashuka kule, akaa huku, watu ndio watoke ndio kamzemee. Watu walivyokuwa tofauti. Kwa hivyo mbora wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam anashuka anakwenda kwa miguu, Ali bin Abi Talib hapana ngamia. Ali anashuka anapanda Marthad bin Abi Marthad hapana ngamia, anakwenda kuonesha ushirikiano. Mtume sallam akishirikiana na masahaba zake katika kila kitu. Kuna mengi ambayo kwamba akiyafanya wala hakujitukuza kwamba yeye ni mtume. Anasema haki kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo ni haki, hakuna atakayesema vinginevyo, na yeye ni mbora, hakuna atakayesema vinginevyo. Lakini tunajifunza kwamba mbora huyu yuko hivi. Kwa hivyo ndio tunarudi pale vile vile kwamba watu kutawadha, kujidogosha. Inshallah, haya ni mazingatio ambayo kwamba tunapata katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa na maelezo zaidi na kwenda inshallah katika vita hivi, na kila pahala tutakuwa tunatoa mazingatio ambayo kwamba tunayaona. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.